Maisha sio sawa kabisa, sio sawa. Hey, ni nani? Watu wa ushago. Hey. Halo ma. Ah, pesa ya kuchanja ng'ombe si mtu watu unasalimiana mama, unauliza unaendelea aje? Wewe unapiga tu once, pesa ya kuchanja ng'ombe iko wapi? Hii ni January mama, hata mimi mwenyewe sijisikii vizuri, na juzi ndio nikakutumia pesa ya kununulia ng'ombe kamba, saa hii ati nitibu nitoe chanjo ya kuku na ng'ombe. Sasa mi nitatoa pesa wapi? Kuna zile vitu Januari tuna prioritize. Hata mimi sisikii vizuri hii Januari na sijatoka, hata mi ni mgonjwa na hata sijaenda hospitali. Na sijuzi ndio nilituma hata pesa ya kupea mtu mwenye anachunga hao ng'ombe. Hii Januari mama ni kubaya, sina kitu, sina. Ndio natafuta hata niko kibarua. Ha? Kuna vitu zingine hii Januari tunafaa kupostpone, tuziangalie from February. Ni kugumu kila mahali. Haya, nitaona kama inaweza patikana. Haya, sawa. Watu wa ushago. Tuma, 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 tuma. Ushago lugha ni tuma, tuma.
Bwana Odiyo. Odiyo. Bwana nakungoja uniletee pipe tumalize hii story ya hii nini.
Ah, bazenga, bazuu.
Bazenga ya nini? Nakungoja huko umekaa chini bazenga bwana, mimi hizo jina za kukopa deni sitakangi.
Sasa nimekosea wapi?
Sasa saa hii Januari hujui inaitwa Diere Bazenga Bazu. Hizo majina za kukopa deni mimi sitaki bwana. Acha kuniita majina za kukopa madeni hapa.
Sasa nilikuwa nimekaa hapa.
Madeni zitakuua. Nini mbaya umekaa hapa na kuona tu pale una mazimu tu mazimu tu sijui ni malavidavi.
Unajua si masimu, nimepigiwa simu, si ati kila time tu nikupigia ati wasichana venye nadhani.
Ai. Kwani umepigiwa simu nini?
Sikutoka nyumbani bwana, bwana niko na stress Odiero.
Stress ya
Wanataka nitume pesa ya kutibu ng'ombe, kupea ng'ombe chanjo, pesa ya kamba, pesa ya kuchanja kuku, alafu pesa ya mwenye anatuchungia ng'ombe home.
kutibu ng'ombe. Na hii 600 per day ya mtu wa mkono.
Hey,
Bwana Odiwo, sisi tunaishi per day bwana. The big question tonight, wewe uliumba ng'ombe? Uliumba hata saa hii nipigiwe nyanyangu ni mgonjwa. Niliumba nyanyangu?
akili ifanyi kabisa.
Niliumba, uliumba mtu? Bwana shughulika na maisha yako bwana. This is 2025 bwana. Utakuwa unapata kipesa kidogo umetuma nyumbani, unapata kidogo umetuma nyumbani. Invest. Mimi saa hii kila kitu na familia sijui nani nini, kila mtu aombe mtu alimuumba.
Hey, bwana wako too much. Mara sijui mtoto ya kazi ni ya shosho yangu, sijui nani nani.
Ai. Kama we mwenyewe ndio Oh, kama we mwenyewe ndio ukiwa mgonjwa uko na malaria unakopa pesa ya Panadol.
Na ni watu relative mbali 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 mbali.
We unataka kutuma kutibu ng'ombe. Bwana unaona hii pesa kidogo unaingia na hiyo smartphone yako leo hujaibeba. Kuna saa hii businesses yenye hujui. Mimi saa hii nimegundua siri. Unaona hii smartphone? Kuna kitu inaitwa Global Sacco. Wewe unasema nini bwana? Wale watu, it is a trusted financial institution.
Kwani Global Sacco inafanya nini? Yenye
A trusted financial institution. Read my lips.
haya, sikatai ni trusted financial institution.
Yenye ina empower individual and businesses.
Inapea watu loan.
Ina bwana unasema mimi na I'm talking from evidence. Ona hii ni bwana nikwambie nini bwana? Sio loan. Unaona Odiwo. Wacha kila saa ukipata shilingi 1000 umetuma nyumbani, ukipata shilingi sijui ngapi umetuma nyumbani. Eh? Unajua Global Sacco? Eh? A trusted institution.
Financial institution.
Eh? Investment opportunity, innovating, saving and investment opportunity. Imagine ukiweka 1500 a week, next week unarudishiwa na 20% of that money. Imagine. Alafu iko na weekly na iko na per day. Per day ukiweka 2000 inakuja na 5%. 5% of that money.
Na kuingia
Kuingia ni for example sahi na bado ukirefer mtu vile sahi na kurefer kuna 9% yenye napewa.
unapea
Kuingia ni rahisi, unaona vile hii link niko nayo hapa. Hii ndio nakutumia. Hii ndio nakutumia. Ukisha charge simu yako iko wapi smartphone?
ukiwa kwa nyumba na chai.
Hii ndio nakutumia alafu unaingia nayo bwana. 20 weekly return daily. Hii ni daily return 5%. Hii ni Global Sacco wealth. Eh? 20% weekly returns. Imagine.
Nitumie.
Reliable. Unaona?
Na kwani mimi nafanyanga nini na itumie?
Bwana we kila saa umeingia Kilimani Moms unaangalia wamama, kila saa Nairobi Sweet unaangalia. Maana sijui video ya mtu ime leak huko Telegram.
Hapo sasa umeongea
Kuna vitu za maana ya kufanya na smartphone. Ingia Global, inaitwa Global Sacco. Uinvest. Wacha kila saa hata kuku ikiwa mgonjwa. Kuku ikiwa mgonjwa ziichinjwe.
Kuku unataka isurvive iende wapi? Bwana amuka bwana, wachana na stress.
Hebu nitumie hiyo kitu sahi sahi.
Wacha nitakutumia hiyo link bwana, uingie Global Sacco. Your life will change forever. Wacha stress ya ujinga, tuende tufanye kibarua upate pesa uweke. Kwani wewe ni Mungu uombe kila siku uombe uombe uombe, ukipata pesa kidogo umepeleka. Bwana, do the do before the do does. Leta hiyo muzi nini? Hiyo vibe. Yawa. Kwani ni nini?